Watu wana vitu, watu ni hazina ambazo hazijavumbuliwa bado, watu ni migodi ambayo haijachimbwa bado, lakini wako katikati ya vitu ambavyo vimewafunika kiasi kwamba hakuna anayeweza kuona thamani yao, kwa sababu watu tunatazamana nje. Mtu akitazama koti lake, utaangaliwa koti ulilovaa, utaangaliwa viatu ulivyovaa, utaangaliwa una mvi ukoje na nini na vitu kama hivyo. Mtu akiona hivyo anaweza kuona kitu ambacho anaweza akanufaika kwako, lakini zaidi ya hapo watu hawawezi kuona ulichonacho, ama sivyo umewaonyesha. Watu hawawezi kuona uwezo wako wa kufundisha tu kwa kuangalia. Sisi tumeshushana sisi kwa sisi, lakini mtu pekee ambaye unaweza ukawathibitishia watu kwa kile ulichonacho ni wewe mwenyewe. Kama una uwezo wa kuimba, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuja kusema kwamba unajua unaweza ukaimba vizuri akakupeleka mpaka hatua ya mwisho. Najua hata wazazi wanatupenda sana. Utapelekwa shule, utafanyiwa kila kitu, watajaribu kufanyia kila kitu, lakini hakuna ambaye ataenda kukufanyia kazi na kukuendeshea maisha. Ni wewe mwenyewe. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Pointi yangu ni hiyo, kwamba wewe ni hazina ambayo bado haijathibitika machoni mwa watu. Wewe ni mgodi wa madini ya thamani sana ambao bado watu hawajagundua na kuanza kuchimba wakanufaika. Lakini mwenye ruhusa ya kuvumbua mgodi au kufungua watu waweze kuchimba ni wewe mwenyewe. Wewe ndio ambaye unaweza ukawafanya watu wakakudharau zaidi kama ambavyo wameendelea kudharau, au ukawafanya watu wakakuheshimu zaidi. Lakini je, unawezaje kulifanya hilo katikati ya hofu ulionayo? Unawezaje kulifanya hilo ikiwa kuna mahali umekaa na kulizika? Unawezaje kulifanya hilo ikiwa umejawa aibu na hujagundua uwezo ulionao? Unawezaje kufanya hilo ikiwa haujaiona njia au mlango wa kutokea? Je, inawezekanaje? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Pointi yangu ni kwamba unatakiwa kuanza kushughulika na wewe mwenyewe kwanza kabla hujaanza kushughulika na watu wengine. Kabla hujaanza kushughulika na watu jinsi wanavyokusema vibaya, hebu jiangalie wewe mwenyewe jinsi unavyojisema vibaya. Kabla hujaanza kushughulika na watu wanaokunyima nafasi au fursa, hebu angalia jinsi wewe mwenyewe unavyojinyima nafasi au fursa ya kufanya kitu unachokitaka. Kabla hujaanza kushughulika na mtu ambaye unaona kwamba ni kikwazo cha wewe kukosa elimu, hebu anza kushughulika na wewe jinsi ulivyo kikwazo cha kukosa unachokitaka.